Sasa inabidi nisubiri kwanza kidogo hapa, nikaangalia mazingira afu nakuja kujulisha. Sawa? Haya. Samahani kidogo nimekuta mambo yako vizuri maana mzee bado yupo hajatoka. Sasa ningeomba endelee kusubiri kidogo tu. Dakika kadhaa tu akitoka tu mzee mambo fresh.
Basi niache mimi niende, siku nyingine tutakutana.
Oh jamani, kwa nini?
Na muda wangu nyumbani nimeacha kazi zangu, nimekuja huku.
Anaondoka sasa hivi, usijali. Niamini mimi. Sasa hivi tu anaondoka.
Sawa.
Subiri muangalie basi. Yupo sasa. Sisi tunafanyaje hapa?
Basi niache mimi niondoke.
Hapana, vumilia kidogo, tunahisi atokawia tena. Kidogo tu kama dakika kadhaa hivi.
Yaani muda wote niliokaa hapa ningekuwa nyumbani nishafanya kazi zangu nishamaliza. Sijui umenielewa.
Kwa hiyo unaniambiaje?
Niache mimi niondoke.
Oh, maana chochote na feli kwa hiyo.
Inafeli kabisa.
Basi sawa, nitakutafuta hata siku nyingine.
Bali.
Okay, poa. Baba. Baba. Baba.
Mwanangu.
Baba, umechelewa kusali baba.
Mwanangu unarudi sasa mwanangu?
Nilikuwa kwa rafiki yangu baba.
Mwanangu usiku mwanangu unasema namna mwanangu. Eh?
Baba.
Hata uogopi.
Baba, nimekwambia nilikuwa kwa rafiki yangu.
Eh, ana mimi mwanangu. Yaani nimelala kwa muda mrefu na kusubiria mwanangu rudi. Eh, nimekuta miogo humu ndani mwanangu, nimekaa kusubiria wewe muda wote hapa.
Ah, umeniachia miogo?
Eh, mwanangu.
Ah, lakini baba nenda kasali.
Ninaswali mwanangu eh?
Eh. Shakosa nilichokitaka kwa sababu yake mtu mwenyewe kalala tu hapa. Sasa nishindaje kuingia mtu amelala hapa? La kweli shughuli jua ni sana usiku wa giza.